Nilipost hapa ka video nikisema leo lazima nichukue mnyama kwa sababu ile video yenye Watchdog alipost. Watchdog, wachana hiyo premium ulipost, ndio hii imetumika tu kidogo tu, na kitu yenye ilifanya nikapenda hii gari ni juu ya hizi rim. Hii ni ya wife. Nimepata gari na 7.8. Hebu mniambie kama nimegongwa ama rada iko safi.
So first of all, Chief Bernard amenidea, nimempatia pale comment alete number plate akaongea venye anataka, but even though kuna vitu zenye ameongea ni important sana hapo. Kitu ya kwanza ametuambia kitu membamba ni marims, of which itakuwa inatupatia mark point ya kuangalia ni vitu gani similar tunaweza tumia kuangalia hii gari and probably get the number plate of the same vehicle. So hapo nikaangalia hizo rims zote, alituonyesha venye zinakaa kwa sababu rims kwa unique na these ones are unique on this TX. Alafu ukiangalia pale pia zile nini zinaitwa za insurance pia ukiangalia ni tatu, very nice. Hizo pia nimezimark out. Alafu after kuzimark out nika mark out another pinpoint yenye utapata tu probably ni gari moja in unique. Wacha tuangalie kama tutaipata. Niliwaambia hawa vijana wako haya gari, the only thing they own on that car ni hizo screwdriver za kufungua number plate wa feature. Anyway, to close in unaweza ona circles, it's of course these stickers. Hizi stickers ndio nataka ucheki similarities yake, haiwezi fanana ati 100% hivyo, but ndio hizo zinafanana 100%. So the stickers, that is number one, tumesha mark out. Another thing, it's this ka small circle kenye unaona hapo ni kama ka warning ka red. Then ukiangalia hapa hivi pia Chief Bernard anaonyesha the same thing, ndio hiyo hapo iko the same place, exact same place. Hiyo inatuambia we are heading well. Hiyo gari ni hiyo. Now moving in even much more closer, nikaenda kutafuta kama kuna any other detail yenye inaweza fanya hii gari ikuwe ni hii pekee na hakuna ingine. Ni details kama zile ukiangalia pale hivyo karibu chini ya steering kuna kapepa, ndio hapo ka the same kapepa, na hiyo kitu yenye pia imekuwa indicated kwa steering. So tunaweza sema hiyo inaweza kuwa the same, but hiyo pepa ya white unaiona hapo chini ya steering, the same thing, hiyo haiwezekani. Hiyo ni pepa yenyewe the owner of the vehicle ameweka hapo, na ndio maana unacheki zinafanana, haijaguzwa. So Chief Bernard akafikiria ni mjanja sana, tukaingia hapa hivi pale sisi uangalia wakora. Hii gari ukienda kuangalia iko under registration ya mtu anaitwa Bernard Kariaki, sio Kariuki, Bernard Kariaki ama anaitwa Ben Kaniu. So Bernard Omusula Ochieng, wacha kudanganya watu umenunua gari. Gari ni ya Bernard Kariaki, na ndio hizi gari hapa ziko available for rental, not for sale. Awaonyeshe number plate yao gari, awaonyeshe logbook kama amenunua gari. Hii gari iko under Bernard Kariaki na brother yake pia wana do the same job ya kuzienlist. Ukienda kwa hii page yake utampata, you can hire the same same vehicle hapo. Bernard awache kupea vijana pressure na katumbo. Boom, boom.